Licha ya Nicole kuweza kumsaliti Chike na kuweza kutembea na baba yake mzazi, lakini bado Chike anaonekana kuwa na mapenzi ya dhati ya kutaka kumsaidia Nicole ili kusudi asiweze kuingia kwenye mikono mibaya ya baba yake. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unaamini kabisa kwamba Chike ni mwanaume ambaye anaonekana kumpenda sana Nicole, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Lakini pia mwisho wa video hii utakwenda kuniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakuja kujadili na wewe siku hii ya leo. Sasa tunachokumbuka ni kwamba Nicole alikuwa ni mpenzi wa Chike na walikuwa wanapendana sana, lakini mwisho wa siku Nicole anajikuta anaangukia katika mikono ya baba yake na Chike tena na yeye bila kufahamu kabisa, na pale ambapo aliambiwa aweze kuchagua kati ya Chike au baba yake na Chike, basi yeye akasema anamchagua baba yake na Chike. Na tunafahamu kabisa kwamba huyu mzee ana biashara fulani hivi ambazo ni haramu, na tuliona kabisa kwamba ana biashara za kuuza figo za binadamu, na ndio maana ameweza kuwakamata wanawake wengi sana na kuweza kuwatoa figo bila ridhaa zao, na baada ya hapo basi akishawatoa figo anaweza kuwaua na kuwatupa huku ambako yeye anajua kabisa hii sehemu itakuwa ni sehemu salama ambayo mimi siwezi nikakamatwa na mtu yeyote yule ambaye anaweza kunizuia mimi kufanya hiki kitu ambacho ninataka kukifanya. Na baba yake Chike anaonekana kuwa na vijana wengi sana ambao wanamsaidia katika misheni hii ambayo wenyewe wanaifanya. Sasa kama unaamini kwamba iko siku moja tu huyu mzee atakuja kuumbuka na atakuja kufungwa polisi, lakini pia kesi zake zote na maovu yake yote yatakuja kufumuka, basi utaniandikia hapo chini kwenye comment section kwamba wewe unadhani ni nani ambaye atakuja kumfumbua, lakini pia kumwaibisha na kuziweka hadharani zile dhambi zote za baba yake na Chike. Lakini pia huku kwa yule Raji ambaye ni kaka yake na Chike anaonekana kwenda kumtembelea Madam D kule nyumbani kwake, lakini baada ya kumtembelea kumbe bwana Madam D yuko na mwanaume mwingine mle ndani ambaye yule mwanaume ni yule lecturer. Basi sijajua ni kwa nini Raji aliweza kwenda kumtembelea Madam D kule nyumbani kwake, alitaka kumwambia nini? Na tunafahamu kabisa kwamba Raji bwana anampenda sana huyu Mima, lakini Mima yeye anakwambia kwamba yeye hawezi kuingia kwenye mahusiano sasa hivi, lakini pia akamwambia Raji kwamba nitakwambia ni lini ambapo nitakuwa niko tayari kuingia kwenye mahusiano na wewe, kwa sababu tunachofahamu ni kwamba Mima ameshaweza kupita na yule lecturer. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mima hajui atakuwa yupo katika wakati gani, kwa sababu lecturer yule kama tunavyojua ni kwamba tayari yule lecturer aliweza kulala na Melissa, na Melissa tunafahamu kabisa kwamba ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pia Mima akawa ameshaweza kupata hivyo virusi vya ukimwi, na ndio maana anaamua kumzungumzia sana Raji na kumwambia kwamba pale ambapo mimi nitakuwa tayari basi nitaweza kukueleza ili kusudi tuweze kuingia kwenye mahusiano. Lakini pia Chike bwana anaonekana kwa kiasi fulani kama na yeye ameshaanza kumuelewa Mima kutokana na ile huduma ambayo aliweza kupewa ile siku baada ya kuwa amerudi nyumbani kutokana na matatizo ambayo alikuwa amemkuta pale ambapo alikuwa ametekwa. Sasa ile huduma ya kukandwa kandwa alikuwa anapewa na Mima, basi Chike alionekana kuvutiwa nayo sana, lakini pia Raji anaonekana sana kumpenda Mima kupitiliza. Huku nako Glory anaonekana kuendelea kumkubali sana Raji, lakini Raji anamwambia mimi sina hisia na wewe, lakini nitakupa hili jibu muda sio mrefu kama kweli nimekukubalia au kama sijakukubalia. Madam D naye anaonekana sana kumzimia Raji. Sasa wewe unadhani ni kwamba Raji atakwenda kuwa kwenye mahusiano na nani? Atakwenda kuwa kwenye mahusiano na Madam D au atakuwa na Glory au atakuwa na Mima? Niandika comment yako hapo chini kwenye comment section. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kitakuja kutoka kwa Raji? Lakini pia kwa upande wa Chike, wewe unadhani ni kweli ataweza kumuokoa Nicole kule ambako alitaka kuweza kumtoa figo? Maana tulimwona dakika za mwisho pale Chike ameweza kutokea akiwa amekamatia bastola. Sasa ni kweli ataweza kumuokoa Nicole au atafanyaje? Na Chike ana hasira na nani? Ana hasira na babake au ana hasira na Nicole? Na ile bastola inakwenda kumuua Nicole au inakwenda kumuua babake?
Disclaimer: this video is created purely for review and analysis purposes. We don't aim at making you believe that it is original video. We highly encourage our viewers to support the creators by watching the full movie or episodes on their official channels. Thank you.
Mambo ambayo tunaendelea kujiuliza sana na yale ambayo tusiyoyafahamu, basi majibu yake yanapatikana katika episode inayofuata. Endelea kuwa pamoja na sisi, endelea kuwa karibu na video na chaneli zetu mpaka pale ambapo episode inayofuata inatoka. Lakini nikuombe tu shabiki yetu, kama ulikuwa umewahi kuingia katika chaneli hii na hujawahi kubonyeza neno subscribe, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.